Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika mahojiano maalum ama mahususi kabisa. Hapa tunazungumza na mtangazaji wa soka wa muda mrefu kutoka shirika la utangazaji la taifa TBC. Huyu ni Jesse John ambaye wengi wetu vijana tumekuwa toka tukiwa wadogo tukimsikiliza katika matangazo ya mpira ya ligi yetu ya hapa nyumbani, michuano ya kimataifa, na ama hakika ukisikia tu sauti yake basi lazima utajihisi kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekwisha hudumiwa na Jesse John kupitia kazi yake ya utangazaji wa soka na vipindi vya michezo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Gervas John yuko nyuma ya kamera, na kabla yote nikuambie kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security, na vile vile tunao Mapembelo Cargo, mabingwa wa bahari, wazee wa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Tunaanza mazungumzo yetu hapa kupitia Mpenja TV na Jesse John. Jesse John, habari za wakati huu?
Habari ni njema Oscar Nixon, umesema mwamuzi?
Wakati.
Mwamuzi wakati, center referee. Umetisha sana. Nani sasa huyo? Arajiga au Kayoko?
Hapana, hapana. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu watangazaji wamekuwa wengi, wanajipa majina beki, kiungo, lakini kuna mtu muhimu alikuwa anasahaulika.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa, mwamuzi wakati.
Bila yeye mechi haichezwi.
Sawa sawa. Yeah.
Nimefurahi sana legend kukutana na wewe kusema ukweli, na unafanya kazi nzuri sana. Sisi vijana wako umetuhudumia kwa muda mrefu, labda hata kabla ya kuonana, kufahamiana, lakini kazi yako imetukuka na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na TBC.
Nashukuru sana kwa pongezi hizo na niwashukuru pia Watanzania ambao wamekuwa wapenzi wangu, wasikilizaji wangu, pengine watazamaji wangu kwa wakati mmoja mwingine huwa nipo katika television. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwa nami kwa muda wote huo nikiwahudumu katika masuala ya utangazaji. Yeah.
Mtu anatamani kufahamu Jesse John ni nani kwa kifupi tu hivi aweze kufahamu profile yako kwa kifupi. Nani Jesse John?
Naam, Jesse John ni Jesse John. Jesse John ni Jesse John, mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambaye hapo awali alikuwa mwalimu kwanza kabla ya kuingia katika fani ya utangazaji, na niliachana na ualimu kama mwaka 2000 na kitu kama 2000 hivi, wakati nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati nilipokwenda kusomea sociology, social sciences. Sasa pale nilipoingia nilikuwa ni baada ya kumaliza kufanya mtihani wa kidato cha sita private candidate, nikiwa mwalimu nilifanyia Butimba wakati wanasoma physical education 94 na 96. 97 nikaenda kusoma diploma ya ualimu, yani ualimu niendelea kunifuata tu. Kwa ilikuwa niachane na ualimu wa shule ya msingi niende kusoma ualimu wa sekondari. Kwa hiyo 97 99 nikawa chuo cha Kigurunyembe Morogoro ualimu, kusomea diploma kufundisha ualimu wa sekondari. 99 bahati nzuri nikafanikiwa kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma social sciences. Sasa pale nikasema sasa nianze kudiverge kutoka katika ualimu, na ilikuwa ni ndoto yangu kuingia katika masuala ya utangazaji, kwa sababu nilipomaliza 1987 88 hivi nimemaliza form 4 nikaenda jeshini. Sikutaka kwenda ualimu, nilipata posti ya ualimu. Sasa nikamwambia baba, mimi sitaki kwenda ualimu, nataka kwenda kwenye chuo cha uandishi wa habari, chochote nitafutie. Babangu akawa mkali sana, akasema kilichopo mkononi mwako ndicho hicho Mungu alichokupa, nenda huko tafadhali. Ikabidi nitie yale maelekezo, lakini akili yangu yote ilikuwa ipo katika ualimu. Nimefundisha muda mrefu, nimefundisha Mbeya huko, nimefundisha Mshewe huko, kwenu Mshewe huko nyumbani, nimefundisha Igurusi, nimecheza mpira huko, lakini nilipopata nafasi ya kuteleza kuingia katika masomo ya kujiendeleza, ndio nikafanikiwa sasa kudiverge kutoka kwenye ualimu na kuingia katika kazi ya utangazaji.
Nyumbani hapo.
Lakini nishukuru tu pia kwamba utangazaji nao ni ualimu. Wapo wanafunzi wetu wanatusikia, tumewafundisha. Wewe ni mmoja wapo, kama ulikuwa unanifuatilia kunisikiliza mpaka nao umeingia katika taaluma hii, ni mwanafunzi wangu na si wewe tu, wako wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio jinsi nilivyotoka. Huyo ndio Jesse John ambaye unazungumzia. Lakini pamoja na hayo ni kwamba nimeshawahi kufanya kazi katika baadhi ya vyombo vya habari hapa.
Hapo hapo ndo tuanzie. Kuna mtu anafikiria amekufahamu kupitia TBC na anadhani labda ilitokea ukaanzia pale. Ulianzia wapi sasa baada ya kuwa umeanza kwa safari yako ya kwanza ya kuanza kuitafuta ndoto yako ya uandishi wa habari? Ulianzia wapi?
Ya kwanza niseme tu kwamba nilianza, hiyo ni ajira rasmi unazungumzia, lakini mimi kuanza kutangaza, nilianza kutangaza wakati nipo mdogo, tangu shule ya msingi.
Kutangaza kabisa hiyo. Aha.
Yani kwa kufanya imitation, kuiga Yaani nilianza kutangaza
Unatangaza ile freestyle peke yako yani.
freestyle ama kavukavu. Asante sana, asante sana kutoka studio zetu barabara Nyerere jijini Dar es Salaam. Hii ni Radio Tanzania. Azungumzeni hapa ni Ahmed Jongo. Nikiwa na mafundi wangu wa mitambo hapa Francis Kapungu, Juma Bungala, Noel na Maloe na Edward Kwilasa. Katika Obivan au gari yetu ya kurushia matangazo yuko Edmund Mria na Ali Saidi Tunku. Msimamizi wa matangazo haya ni Sali Mbonde Adinani. Jina langu ni Ahmed Jongo kama nilivyoeleza, lakini awali ya yote kwanza twende studio kupata maneno ya udhamini wetu. Hii nilianza namna hiyo. Sasa nilipokwenda vyuoni nikawa nafanya hiyo, nafanya imitation hizo, naiga, natengeneza. Nilikuwa chuo cha walimu Morogoro na Butimba, nilikuwa natengeneza kama entertainment fun vinafanya, yani jioni baada ya kutoka kwenye chakula tunakwenda katika sala madhehebu yetu tunakwenda, afu baadaye tulikuwa tuna ukumbi mmoja wa disco tunakusanyika mle, wote wanakuja. Mimi nilikuwa na radio yangu maalum nimeweka pale, yani na radio kabisa, radio cassette nimeweka pale na play huko nani cassette, huko cassette na pa muziki ya salamu, wanatuma wanafunzi, wanatuma wanaleta kadi zao za salamu pale, bana bweni fulani anamtakia salamu huyu na hii nini, afu napiga na muziki. Yani watu walikuwa wanajaa hivi kwa muda kama saa moja hivi, masaa mawili, afu wanaondoka waenda prep. Yani nilikuwa nafanya hivyo vitu radio yangu binafsi.
Hii ilikuwa radio yako kabisa.
Alafu nilipokuwa Morogoro chuo cha walimu pia nilikuwa na meza ya habari. Hiyo ni Butimba, meza ya habari ilikuwa 96, 97 99 nilikuwa na meza ya habari kwenye bwalo pale. Sasa wakati wa chakula nilikuwa nikitoka darasani saa 6 saa 7 hivi nawahi kwenda kusikiliza BBC Deutsche Welle. Sasa wazee wanazosoma zile nzio kina wale wako kule kina Chazi ile kipindi hicho hapo huko sijui akina Florian Kaiza akina Muhammad nani sijui wale wote nilikuwa na rekodi yale, alafu na baadaye naanza kuanalyze moja nyingine naandika kwenye karatasi. Ikifika jioni nakwenda kuwasomea, lakini pamoja na zile za jioni pia saa 12 nilikuwa nazichukua. Kwa hiyo nazisoma habari kwa kuiga sauti, naiga ya Florian Kaiza, naiga ya Ahmed Kipozi, watu wanapata habari wanatulia mpaka za michezo, yani wanatulia bwaloni walikuwa watu watoke mpaka mimi nimalize kusoma habari ndio watu wanaanza kuondoka sasa kwenda kuosha vyombo wanaondoka. Walikuwa wanapenda sana. Kwa hiyo nilianza kutangaza kuanzia huko kabla sijaja katika vyombo vingine vya habari. Niliwahi kufanya kazi Radio Kwizera Mwangara katika shirika la wakimbizi kipindi fulani. Na hiyo nikikusimulia kidogo, nilipata wakati mgumu sana wakati huo. Nimehangaika sana kutafuta kazi ya uandishi wa habari kipindi hiko. Lakini nikiwa bado mwalimu nataka niutoke, lakini nilikuwa napata vigezo vingi sana. Yani vikwazo vingi sana vya kuchomoka. Labda nisimulie moja hiyo ya Radio Kwizera. Wakati nasoma Butimba 94 96 physical education, nilikuwa nikienda likizo Ngara, nilikuwa nawasikia wale wakitangaza, kwa nilikuwa kwenda kuwaomba. Kuna wakati nilikwenda pale wakaninyima nafasi. Getini tu niliishia. Kama ambavyo nimeingia hapa getini pale, nikaitwa, akaja mkurugenzi wa redio, father mmoja anaitwa Father Otieno. Cheo chake ni Father Otieno Kenya.
Kenya.
Baadaye nisikia alikuwa anafundisha sauti. Nikaja nikamwambia bana, mimi na shida sana mambo ya utangazaji, kwa sababu watangazaji wao nilikuwa nawasikia. Sasa mimi niko nje lakini nasema bwana hawa cha mtoto tunaingia mimi pale, mbona natembea nao wale.
Pale mbona naingia pale.
Basi akawa akasema umeshafanya kazi sehemu yote? Mimi sijafanya kazi yote lakini naweza kuingia, wewe nipe niingize. Jamaa akanikatalia, akasema tufanye hivyo bwana. Nikafuta makalio yangu mimi nikaondoka. Siku nyingine nimekuja likizo sasa, bahati nzuri yule mzee alikuwa ameondoka. Nikachomoza tena pale nikaenda. Wakati huo sasa Eric David Nampesia alikuwa anatafuta nafasi ya kwenda BBC.
Alikuwepo pale Radio Kwizera.
Alikuwa pale. Mimi nikaenda nikamkuta mzungu mmoja anaitwa Jonathan Clinch, Ireland, na jamaa mmoja anaitwa Marco Pong, yeye ni Mkenya na alikuwa anasimamia ile radio pale. Nikawaomba. Sasa wale bahati nzuri walikuwa ni waungwana kidogo. Sema wewe hiyo tu. Wewe unasema mkulima, tunakupa jembe alafu ardhi hapo nakupa. Basi wakaniambia ingia. Wakanipa script fulani nizisome kama habari, alafu wakanipa na michezo ilikuwa imeandaliwa, sile aliacha Rampesi au nani. Mimi nikaingia dimbani. Mzungu yule akawasha mitambo na nini pale, nikaunguruma. Nikaunguruma habari, nikaunguruma michezo, baadaye akamwambia anaenda. Jioni sasa niko nazungazuka tu huko, mama ananipigia nimekuja tu nyumbani, mama ananiambia asi amekuja hapa mzungu mmoja na gari anakutafuta wa Kwizera, anasema kesho uende. Kesho nikaenda, kesho yake jamaa akaniambia ingia kazini. Lakini sasa nikamwambia mimi ni mwalimu, nasema wewe hivyo hivyo, kila likizo njoo. Basi nikapiga kazi namna hiyo Radio Kwizera. Alafu nilishawahi kufanya kazi pia Channel 10. Channel 10 nimewahi kufanya kazi na mtu mmoja anaitwa Albert Nitwa ama Albert Msemembo kwenye TV nimetangaza, pamoja na marehemu dada mmoja anaitwa Florence Diauli pamoja na Pasco Mayala. Lakini kupata kwake nako ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu kabla niliwahi kwenda pale nikamkuta mzee fulani alikuwa anasimamia pale. Huyu mzee aliwahi kufanya kazi kwenye vyombo kwenye RT zamani.
Nikaenda nikamwomba pale, aliwahi kusoma na babangu huko Minaki, sijui Minaki huko. Kwa hiyo nikamuomba, akanambia bana nafasi hamna. Na basi nikaondoka. Nikaja nikamwambia Mayala, ndo aliniambia Pasco bana hapa fanya hivi fanya hivi. Baada ya kumwambia Mayala akasema sasa wewe fanya hivi, katafute mtu mkubwa yote anayekujua serikalini. Akuandikia memo uje. Kwa sababu yeye alinijaribu Mayala akasema wewe unaweza. Kwa hiyo mimi nikachomoka sasa, nikaenda nikamtafuta mzee mmoja tunafahamiana, ni kama yuko kwenye ukoo familia yangu, kana ndugu yake mmoja, si ni mjomba wake alimuoa dada yangu, jaji mstaafu Thomas Mihayo, shabiki sana wa Simba yule.
Kwenye familia. Jaji Thomas Mihayo.
Mihayo. Nikaenda nikaongea naye, mzee gentleman mzungu yule, akasema hiyo kazi ndogo. Akaandika kimemo, akaniambia nenda kwa nani? Kwa Jaji Mark Bomani, mtu wake. Jaji Mark Bomani marehemu, Mungu amrehemu naye. Nilipomueleza akasema haina shida, naye akaandika niende kwa jamaa mmoja anaitwa Franco Tramontana, ndiye alikuwa mkuu wa Muitaliano wa kile chombo. Nikaenda nikamueleza, akanambia nenda huko kwa wahusika, kuna wahusika huko wanafanya fanya hizo interview. Alikuwa jamaa mmoja anaitwa Mebu, sasa hivi yuko Azam TV. Alafu na Salim, Salim si nani naye yuko Azam TV mpiga picha pale. Wakaenda pale wakanifanyia screen test pale. Sasa wakati huo nafanya screen test nilifanya vizuri. Kesho yake nikaanza kazi. Yule jamaa ambaye niliyemuona ambaye alisoma na babangu alikuwa ameenda likizo. Si unaelewa hapo. Kwa hiyo alivyorudi akanikuta mimi napiga mzigo pale, wanalipa kwa wiki.
Unapiga mzigo.
Tukafanya fanya kama mwezi mmoja wa pili, baadaye akaniambia bana, yule mzee akaniambia hela ya kukulipa wewe bana hatuna. Kwa hiyo utapumzika. Nikafuta makalio yangu mimi nikaondoka zangu. Basi ndiyo story nyingi tu. Kuna nyingine niliwahi kuzamia interview ya Radio Tumaini, nilikuwa sina vyeti nilikuwa sijapeleka, nilisikia tu watu wanafanya interview pale, nilikuwa napita na bahasha yangu nikaingia, watu kama 50 hivi. Kuna dada mmoja alikuwa secretary pale, aliniruhusu bahati nzuri niingie mle na nikapambane. Katika watu 50 walikuwa kitu 50 55. Lakini nikabahatika mimi nikawa mpaka wa mwisho watu 7 waliobaki na mimi nimo. Sasa ile mwisho wanaangalia sasa vyeti, hawa ndio tunawataka hawa, ndio kuwa na watu wao. Wanaangalia vyeti vile, sasa mimi sipo, wewe vipi? Ikabidi niwaeleze ukweli bana, mimi nilikuwa napita na bahasha yangu hapa, inshallah jasho sana. Hii kitu nilikuwa natafuta, kwa hiyo ndio maana nikaingia basi. Sasa akasema umefanya vizuri, lakini bahati mbaya tuna watu wetu watano tumeshachukua, wewe na mwenzako fani tutawachukua wakati mwingine ikitokea. Kulikuwa na father mmoja anaitwa Father Francois
Francois.
Mfaransa mmoja, mzee mmoja alikuwa mchangamfu sana. Alikuwa pale na jamaa mmoja anaitwa Chisunga. Si Chisunga nani? Sio Chisunga, ni ndugu yake na jamaa mmoja anafanya kazi ya RTD. Basi walikuwa ndio wanafanya hizo interview na watu wengine, panel nzima ilikuwa pale. Nilijibu maswali vizuri kabisa, current affairs, kuja kwenye michezo, nipe script zile, nikasoma vibaya mno. Niliwashangaza. Yule dada aliniruhusu kuingia kule mpaka ananiona ni kwa mwisho, ni katika mtu saba wa mwisho wale, alishangaa sana. Akasema wewe unaweza. Basi nikashindwa pale. Mmoja hapo alichukuliwa alikuwa Sebastian Maganga katika hiyo interview. Sasa baadaye nikaja kupata tena RFA, nayo ni story ndefu.
RFA ilikuwaje?
Radio Free Africa nilipata wakati nipo chuo kikuu 2000 mpaka 2003 nilikuwa nasoma hiyo social sciences. Sasa pale bahati nzuri nikaamua kuchukua baadhi ya masomo ya mambo ya media ambayo ilikuwa inafanyika katika idara ya Fine and Performing Arts. Kulikuwa na radio production, TV production, kulikuwa na script writing, cinematography. Nikaingia nikawa nasoma huko. Sasa wale RFA walikuwa wanatangaza mipira hii ya Tusker Cup sijui na nini, kulikuwa na mtangazaji mmoja anaitwa Jezan somebody, Jezan nani sijui. Nikawa nawasikiliza. Unajua kuna wakati nilikuwa nakwenda pale uwanja wa Uhuru naangalia naona Juma Nkamia anapita pale na kutangaza, anachukua makaratasi yake, lakini akasema ipo siku nyinyi mtakaa na mimi nyinyi. Yaani najiapiza nikasema na lazima ipo. Sasa hiyo nikawa naomba RFA nifanye hiyo nafasi, nipate hiyo nafasi. Ilikuwa ngumu kidogo, ilikuwa ngumu. Bahati nzuri nikamtafuta jamaa mmoja anaitwa Gabriel Yota Mwansasu computer, alikuwa yuko kule RFA, nikatafuta namba yake ya simu nikaipata, nikampigia simu nikaongea naye.
Wakati wa RFA ya moto.
Ya moto moto mkubwa. Sasa Ujeza ndo alikuwa expert wa kutangaza mpira, lakini nilikuwa namwangalia namuona cha mtoto yani. Kwa sababu mimi nilikuwa na koo langu linaweza likakamua kama Chazira, likakamua kama Ahmed Jongo, yani kwa wakati huu mmoja na waiga wote. Maana hata father amefariki dunia, alikuwa anasema mwanangu nimekuachia urithi. Ahmed Jongo, Mungu amrehemu huko. Alikuwa ananikubali sana. Mimi natambaa mechi tatu peke yangu naweza kutambaa. Mechi tatu 90 mara tatu natambaa. Sasa bahati nzuri yule jamaa akaniambia unaweza, nikamwambia naweza. Gabriel akasema basi nenda, kuna mechi moja hapa uwanja wa Uhuru. Walikuwa wanatangazia katika ile scoreboard ile nani, kulikuwa na mambao fulani yako juu hapa, naweka hapa Simba si goli ngapi, Yanga goli ngapi. Nikaenda kuwaomba pale. Alikuwepo huyu Jason, alafu alikuwa na wasaidizi wake pale, jamaa mmoja sasa hivi ni Dr. Gilbert Mkoko. Lakini kipindi hicho alikuwa hajawa doctor bado, naye ni mfanyakazi wa Radio Free Africa.
Anajua history. Na jamaa mmoja Hamisi Dambaya, baadaye aliteuliwa kuwa si mkurugenzi wa halmashauri huko kusini kusini. Nikaenda nikaomba, wakasema bana sawa, lakini sisi hatuna taarifa, hatuna mamlaka ya kukupa. Nikamwambia bana, nimeambiwa nije hapa. Wakanikatalia siku ile, lakini ilikuwa ni halali kwa sababu alikuwa hajapata taarifa. Nikamfuata, nikampigia tena nani huyo Gabriel Yotam, nikamwambia bana, jamaa hawana taarifa. Da, hawana taarifa. Mimi nifikiri wala mkurugenzi Nyala amewaambia, ngoja niwapigie. Kaa hapo hapo, akawapigia simu. Basi baadaye akaniambia panda, nishawaambia. Nimewambia wakupe dakika 5 tu. Zile dakika 5 walizonipa zile zikaendelea mpaka mapumziko.
Kutoka 5 hadi half time.
Mpaka half time dakika 45 nikakamua pale. Nilipomaliza nikaachia maiki yao nikashuka chini. Jamaa akanipigia akasema, ah, bwana umeacha maiki tena wasikia? Akasema, ah, si dakika zile zimeisha. Ah, bwana panda endelea. Nikamaliza dakika 90. Jioni nikazuka zuka natembea tembea mtaani, nilikuwa nimepanga Buguruni huko Melichi. Buguruni sio kwa Mnyamani si kwa nani nimepanga kwa. Kanipigia simu, bwana mkurugenzi amefurahi kishenzi, anakuambia kesho tena zuka. Basi ndio ikawa mwanzo na mwisho hapo mimi nikaingia Radio Free Africa. Lakini sikuwa nimeajiriwa. Kwa sababu nilikuwa nasoma chuo kikuu 2000 mpaka 2003. Kwa hiyo wao walikuwa wananipa tiketi ya ndege. Tokea mechi tu Arusha naenda kuchukua tiketi ya ndege kwenye ofisi yao kwa chief bureau wao anaitwa jamaa mmoja Muha mmoja hivi. Nimemsahau jina lake kidogo. Alikuwa ananipa tiketi naenda Arusha, ananipa tiketi naenda sijui Mwanza, napata tiketi na kwenda za basi nyingine kwenda Mbeya. Mpaka tiketi zilikuwa zile nyingi, zilikuwa nyingi sana zile tiketi za ndege. Wakati mwingine nilikuwa nasafiri na basi, mimi mwanafunzi, ndege mimi nanipa nini? Mimi natafuta hela, uongo.
Kwa punguzeni.
Kipindi kile sio punguzi, zile tiketi zile mimi nazibania, napanda basi. Nauza zile tiketi.
Okay.
Nilinunua kiwanja huko Kivule ndo napoishi. Nikaongeza na bumu nikanunua kiwanja, ndo napokaa huko sasa hivi. Ndio mambo yalivyokwenda namna hiyo.
Na safari yako sasa ya kuingia TBC ilikuwaje?
TBC hapo awali kipindi hicho wakati nasoma niko form 4, nilikuwa nikija likizo huku, nilikuwa nakuja mpaka hapa kuomba. Yaani nilikuwa najiamini kwamba mimi naweza nikafanya kazi na hawa watu ambao wanafanya kazi. Kipindi hiko hapo akina Mzee Mbonde, akina Swedi Mwinyi, akina Bakari Riongo, kitu kama yani nilikuwa na uwezo, yani nilikuwa nishakuja mpaka kina Mama Ida Sanga hapa. Mimi nishaandika barua mpaka BBC. Naomba nafasi ya kazi kwa Tido Mhando wakati yuko BBC naandika, lakini sikuwa kujibia. Nilisha kuandika mimi mpaka Deutsche Welle. Kuna mama mmoja mzungu hivi alikuwa ananijibu kwamba nafasi hamna, lakini nilikuwa nishaandika barua kuomba kufanya kazi. Sasa kuja TBC kwa sababu nilikuwa ni mwalimu by profession, nikasema hii itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu nahamisha, nafanya tu departmental transfer kuhama, na sasa ibidi nihangaikie. Sasa kipindi hiko niko chuo kikuu, nikawa nafanya zile process ya kuhama kutoka Mbeya, wakati nafundisha Mbeya, nimemwajiliwa niko Mbeya, kuja hapa. Iliniwa kidogo, ilikuwa mambo mengi tu. Sasa bahati mbaya sikufanikiwa hiyo. Mwisho siku nilichoambulia kuja kukaa kwenye idara ya biashara, yani nikawa sales freelancer. Nikawa natafutia matangazo huku na nafanya process zingine, nikabahatika sasa kufanikiwa kuhama kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Nikawa nafundisha Dar es Salaam, nifundisha shule moja Kigogo hapa. Sasa nikawa nafanya freelancer ya mambo ya naletea matangazo na nini, lakini bado ni mtangazaji. Nikawa nimeshindwa tena kuingia hapo. Baada ya muda kidogo nikawa nimepata nafasi kidogo ya nafikiri kwa si ni kutangaza vile, lakini sikukaa sana, nikapata nafasi ya kwenda Tripoli Libya. Nilienda kufanya kazi Libya. Ilitokea nafasi fulani za kazi wanaomba, nikaenda kufanya interview nikashinda. Nikaenda kufanya kazi, nikaa kwa Gaddafi. Wakati huo Gaddafi bado anakula maisha pale Sirte katika mji wake, yani ndio rais wa nchi ile. Nilienda kufanya kazi kule. Baadaye tukuelewana wale Waarabu, nikaamua kurudi zangu huku tena. Bahati nzuri nilivyorudi nikaja tena kuomba hapa, jamaa wakaniruhusu kuingia hapo nani hapo sales kama freelance. Lakini kutokea loophole kidogo, si Juma Nkamia alikwenda kwa BBC, sijui ilikuwaje, hata sikumbuki iliingiaje baadaye. Nikaomu baadaye nikaingia katika masuala ya utangazaji wa mpira.
Ilikuwa mwaka gani?
Nakumbuka kwa sababu chuo kikuu ilikuwa 2000 mpaka 2003, nafikiri kwa kama 2004 hivi, kitu kama sikosei. Kama kitu kama 2004. Kitu kama
Ambao anakusikiliza hivi, Jesse John, goli akifunga Yanga analipa moto ule ule Simba. Wanajiuliza Jesse John ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
mimi kama ambavyo umesikia ni inborn mtangazaji. Sasa huo ndio ushabiki wangu uko hapo. Yaani ushabiki wangu mimi katika masuala ya utangazaji. Masuala ya Simba na Yanga, yani siyapi nafasi kwamba ni upande gani ni upande gani. Lakini mimi ushabiki wangu yani napenda sana kutangaza. Yani ndio mimi ni mshabiki wa kutangaza na nilikuwa mshabiki wa Ahmed Jongo na Charles Hilary. Yani ndio ukweli wenyewe huo. Na ndio niliwaiga hao Mpaka hivi sasa naona nimesimama hapo.
Huwa unapata nafasi ya kuwasikiliza vijana watangazaji wa kisasa?
Nawasikiliza sana watangazaji wa kisasa, nawasikiliza.
Vipi unaonaje namna ambavyo wanafanya kazi wale ambao wanatangaza kwenye television na hawa ambao wanakuja pia vijana kwa upande wa radio?
Ya, wako vizuri, wanajitahidi na ni vipaji, ila kuna kitu kimoja ambacho napenda nikizungumze. Unajua kutangaza mpira, ukiacha na wale wa zamani ambao walikuwa ni waanzilishi labda wa RTD, unazungumzia kina Mshindo Mkeyenge, akina SS Mkamba, labda akina kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jawewa, kwa mtangazaji mzuri sana wa mpira wa miguu. Wao ndio walianza pioneers wa utangazaji. Sasa tujue ilitokana na passion au walilazimika kwamba sasa mtangaze mpira. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, baada ya kuwasikia wale waanzilishi wetu wazee wa zamani, Mungu awarehemu, walipokwenda huko, kuna kitu kinaitwa passion. Yani unakuwa na passion, upende hicho kitu, upende, si unanielewa? Upende kutangaza na ujue. Kwa mfano kama mimi nimecheza mpira kwa kiwango changu, nimecheza mpira vyuoni, nimecheza mpira wakati niko mwalimu kule Mbeya, Igurusi pale. Kwa hiyo na utangazaji kidogo unanisaidia. Kwa hiyo unatakiwa uwe na passion. Vijana sasa hivi wanatangaza, lakini wengi hawana passion. Yaani wanaingia tu kwa sababu tu sina ajira. Yaani hapa kuna nafasi ya kazi na mimi nifanye nini? Nikatangaze. Mbona fulani anatangaza mpira? Kwa nini mimi nisiweze? Yaani hilo ipo. Si unanielewa? Mbona fulani anatangaza? Lakini kwa wale ambao wanakuja hivi sasa labda wanasema ngoja nimuige Jesse John. No, passion inaanza kuingia bwana, Jesse John anatangaza hivi. Si unanielewa? Enoch Bwigana anatangaza hivi. Si unaelewa? Baraka Mpenja anatangaza hivi. Si unaelewa? Sasa hao ndo passion sasa inaanza kuingia. Si unaelewa? Wanaoanza kujifunza kutoka kwa vijana wa sasa hivi. Sijajua Baraka Mpenja yeye role model wake alikuwa nani, lakini mmoja kati ya watangazaji wazuri sana wa mchezo wa mpira miguu. Lakini kikubwa umesema radio na television kuna tofauti kidogo. Baraka Mpenja na wengine wako kwenye television wanatembea. Yaani hapa kuna tofauti kidogo. Unajua kwenye dunia mbili tofauti, kwa sababu watangazaji wa radio inabidi uelezee kile ambacho yule ambaye yuko Litembo na Nyumbu, yuko Ngara kule, sijui kunaitwa Murukulazo, au yuko Mshewe kule, yuko Njelenje,
Kama dunia mbili tofauti. Shewe, Mumvwa, Yanga, Itimba.
Muvwa, Yanga, Itimba, Iua, si Iua wapi kule kunaitwa, ajione kama yuko uwanjani. Give him thrill of excitement. Yani umpe mshawasha ajisikie kama yuko uwanjani. Yani unatangaza mpira, yani mpaka anataka kupiga tika radio, lakini yuko huko mbali, yani anapata mshawasha. Kumvuta ndio unatakiwa kufanya katika radio, lakini kwa sababu kwa television mtu anaona, inakuwa sio rahisi. Sasa Mpenja ni mtangazaji mzuri sana, ila angekuwa kwenye radio huku tungekimbizana sana, lakini kwa sababu kwenye TV yaendelee nayo, lakini mtangazaji mzuri sana. Sema kwa sababu niliwahi kuuliza siku moja, mbona wale wanatembea kama kwenye radio, kwenye TV? Kwa sababu TV sisi tumezoea na tumejifunza, hata wenzetu wa nje, kwa sababu mtu anaona, lazima uwe na bits of information. Yani unakwenda tap tap, afu unatulia kidogo, watu wanaangalia, si unaelewa? Baadaye unaingia unadonoa unadonoa, unatulia, lakini sio ile kutembea kabla kama kwenye radio. Ila mtangazaji mzuri sana, na wale wote kwenye TV na wasifu, lakini kituo chao kinahitaji wafanye hivyo. Sio nisoma
Sawa, na kidogo tuzungumzie timu zetu hizi za Simba, Yanga, manake ndo timu ambazo zinazungumzwa zaidi kwa sasa, usajili ukiwa umefanyika. Ni usajili wa mchezaji gani Jesse umekushtua kwa Simba, Yanga na Azam mpaka sasa ambao wameshasajiliwa?
Ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika timu zote Simba, Yanga na Azam, usajili ambao umenishtua ambao sikutegemea ni wa Bernard Morrison. Lazima niseme kwamba umenishtua kwa sababu sikutegemea yule mtu kwa jinsi ambavyo aliwafanyia Yanga, kama Yanga angeweza tena kumrejesha katika chama lao. Lakini niseme kwamba mchezo wa mpira miguu unahitaji mchezaji mwenye kipaji. Wanajua umuhimu wake, ndio maana walimgombania sana, na Simba walimgombania kiasi ambacho Simba wakashinda, na Yanga wanajua wakati yuko Yanga nini aliwafanyia. Kwa hiyo baada ya Simba kuona kwamba huyu hafai, kama ganda la mua la jana, basi chungu ameona kivuno, Yanga wamemrejesha tena, na yeye ameomba msamaha kwamba yale yaliyopita tuyaache. Wazaramo wanasema mkono kwenye la mwana kuudaa kuukana. Yaani mkono alionyea mtoto uweze ukaukata kufanya nini? Ukautupa, unapangusa. Lakini nafikiri Morrison ana jambo la kufanya kwa ajili ya wanayanga kwa kumpokea peke yake. Huyo ni usajili ambao umenishtua sana.
Na Kwa sajili zenyewe zinazofanyika, umekuwa ukishuhudia michuano ya kimataifa kwa muda mrefu, unaona timu zetu huko zina wachezaji wa aina gani? Kuna ishara unaipata kwamba mafanikio yanakaribia kwenye michuano hii mikubwa, yani ndoo inakaribia aidha ya klabu bingwa ama shirikisho kuja Tanzania?
Hiyo nasema ni ngumu, na nitatoa sababu kwa nini ni ngumu. Kwa sababu ni usajili mzuri kwa timu zote. Labda sijui Azam, lakini Simba na Yanga wachezaji wote waliosajili wachezaji wazuri sana sana, na watazifanikisha timu zao katika michuano. Kikubwa ambacho nakipigana na niombe tu hata sisi watangazaji wengine wenzangu wote akina Mpenja, akina Kabombe na wengineo, tujaribu kusisitiza hata shirikisho la mpira miguu tuwe na umoja na mshikamano. Tuwe na umoja na mshikamano, tutafika katika michuano ya ndani ya ligi. Tufanyeni zengwe na fitina, lakini si katika michuano ya kimataifa. Yaani ni sawa na yule jogoo, kukiwa na jogoo wawili, mkimwona jogoo anakwenda kupanda tetea, mwingine anakuja na anamfukuza, hawezi tukufika, hawezi kupata yule nani akataga mayai. Nafikiri nimeeleweka hapo. Ndio zilivyo vilabu hivi vya Simba na Yanga. Hawezi kupata mafanikio kwa namna hii. Huyu anapokaribia jamaa anakwenda anafanya wili asifike mbali. Hiyo hatuwezi kufika.
Na kwa msimu ujao unatarajia Yanga ataendelea kuchukua ubingwa ama kutakuwa na ushindani mkubwa, pengine Simba anaweza karejesha pia?
Ya, kutakuwa na ushindani. Kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwa timu zote za ligi kuu, hasa hizi timu ambazo ziko juu, Simba, Yanga na Azam. Siwezi kusema ni nani atachukua ubingwa, lakini ni jinsi ya kujipanga vyema kuweza kucheza vizuri karata zako. Lakini kikubwa tu niombe shirikisho la mpira miguu Tanzania, tumewahi kusikia kuna mizengwe. Hizi timu kubwa zinafanya mizengwe zote hizi, mizengwe ya ndani na nje ya uwanja. Unakuta wakati mwingine timu zile ambazo wanasema ni timu ndogo, wakati mwingine zinakataliwa magoli ambayo ni halali kabisa. Mwisho wa siku hata ukiwauliza wale waamuzi wanakwambia sasa mimi nifanye nini wakati mimi nifanye nini sasa? Yaani huenda kuna maagizo, lakini tukichezesha mpira katika mstari, hata Ruvu Shooting anaweza kuwa bingwa. Hata Mtibwa anaweza kuwa bingwa, lakini tukifuata haki namna hiyo, tuziachana hizi Simba na Yanga na kuzipendelea namna hiyo, tunaweza tukafanya jambo jema. Na hata sisi watangazaji tusipendelee kuwa tunazungumzia sana Simba na Yanga, hata timu zingine hizi tuzizungumzie.
Shukrani sana Jesse John.
Nakushukuru sana Oscar Nixon. Ni kijana ambaye unakuja. Nimewahi kukusikia hapana shaka baada ya miaka mitatu minne huko utakuwa ni mtu fulani pia.
Nashukuru sana Legend.
Nashukuru sana.
Naam, huyo ni Jesse John, mtangazaji wa soka na michezo kiujumla kupitia TBC Taifa, TBC FM, TBC 1 na vyombo vingine pia, kwa maana ya unaweza kukuta akakabidhiwa majukumu, manake mkongwe bwana anapiga miguu mingi TBC kwenye television na radio pia. Sisi tunapewa nguvu kubwa kama ambavyo nilikuambia awali, lakini vile vile tunao Johnson Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi bwana, kama vile mbao, gypsum, nondo, mabati, tiles, Mbeya kule wanaita marumaru hiyo. Ehe, ukienda pale maeneo ya Buguruni Chama, basi unapata mzigo wako, na kizuri ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, unachukua mzigo wako na wanakusafirishia bure kabisa. Na vile vile tunao Robi Sportswear, wauzaji na wa viatu vya aina zote kama vile raba, viatu vya kuvaa ofisini, vya kufanyia mazoezi kwenye mambo ya michezo. Wenyewe wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Na kumbuka pia vile vile tunao wadhamini wetu GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao vile vile Vunja Bei. Bana, Vunja Bei ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba. Msimu mpya unakaribia kuanza, manake Vunja Bei watakuwa wako jikoni wanapika zile jezi ambazo zitatumika kwa ajili ya msimu ujao. Maduka yao yanapatikana Tanzania nzima, kwa hiyo kaa karibu nao. Wanapatikana Instagram pia kama @VunjaBei. Tunao vile vile wadhamini wetu wapya kabisa ambao tumeungana nao. Hawa ni ndugu zetu wa Ndambo UPVC and Glass, na hawa ni wauzaji wa material ya PVC na watengenezaji wa madirisha na milango ile ya aluminium, na wenyewe ni kwamba wanapatikana Goba njia 4 hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukihitaji kutengeneza milango, madirisha yale ya aluminium, basi unaweza ukawaona ndugu zetu Ndambo ambao pia wanatupa jeuri kubwa. Mimi Ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Gervas John yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.